Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa mrembo Malaika. Imekuwa ni mengi sana, kila mmoja akijaribu kufunguka lake. Baada ya Malaika bwana kupitia akaunti yake Instagram kuwa ameposti hapa video ambayo hii video bwana ikimuonesha akiwa ana shake bam bam. Anatembea huku akiwa anaonesha jinsi ambavyo amejaliwa na Mwenyezi Mungu, japokuwa watu wanasema shape lake hilo ni la takei kwa sababu wowo kubwa haliendani na mapaja, mapaja ni madogo alafu wowowo kubwa. Kwa watu wengine wanasema kwamba bwana uliomba talaka ili ukahangaike na dunia, sio kitu kizuri, sijui ni nini. Kwa kila mmoja of course ameongea lake, na mimi nataka niwasogezee maoni ya watu hayo muweze kuyasikia, na wewe pia utuambie hapo kwenye comment section unasema nini kuhusu huyu mdada Malaika aliyekuwa mwanamke wa Ricardo Momo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia video, huyu hapa akaja akasema kwamba mbona kama unashindwa kutembea vizuri, unalemewa na mzigo ulionao nyuma. Huyu akaja akasema miguu miembamba alafu wowowo refu. Huyu akaja akasema zigo feki lazima liwe tofauti na la ukweli, feki linakuwaga zito kama zege. Huyu akaja akasema mzigo mkubwa juu kuliko tu miguu. Kwa sababu kwamba wanahangaika hivi na kuishia kujiuza tu huku wanazeeka taratibu. Anasema mkubwa wao ni Wema Sepetu, nasubiri tu endapo atafika miaka 45, sijui atajiweka wapi. Wanawake wanachezea sana ubinti. Sisi ndo raha, sasa ndo raha gani? Unakosa mume na kulelewa na watoto, unakosa mume na kukulelea watoto kwenye malezi bora, unatafuta umaarufu wa muda mfupi mtandaoni. Okay? Wewe mwingine pia akaja akasema kwani mkienda kuongeza hayo makalio jamani, kumbukeni pia na kuongeza mapaja na miguu yenu ndo mtanoga zaidi. Huyu akaja akasema du, yale vimapaja kama Nandi, wowowo kama Sanchoka. Huyu akaja akasema da, nimecheka vibaya. Mwingine akaja akasema kabisa yani, hasa kwamba shape ya mchongo hiyo. Kwa sababu kwamba mkiwa mnatengeneza makalio yenu kuweka wekeni yanayoendana na miguu. Ona sasa hivi vimiguu vidogo unataka kuvunjika maskini, unazidiwa na uzito wa juu, wowowo ni kubwa, ndio maana mzee baba kakaa mbali, hataki hayo matatizo. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba anasikia hakuwa na miguu. Tatizo miguu ameenda kuwekewa za bandia. Huyu akaja mwingine akaja akasema aibu naona mimi jamani. Huyu akaja akasema kwamba mdangaji huna hata jipya, dunia inakudanganya maskini. Mwingine pia akaja akasema tena namdanganya kweli kweli maskini, kumkosa muumba, ngoja tuone atavyoanza kuoza. Huyu akaja akasema kwani kuna ulazima wowote wa kukomenti vibaya kwenye peji ya mtu jamani, ama ni wivu wenu tu? Anasema danga na wewe tukuone. Kwa sababu kwamba mke wa ustadhi huyu jamani. Huyu akaja akasema kwamba anacheka lakini sijui nacheka nini.
Akaja akasema mimi nachojua kwamba mimi najua unachocheka ni hizo miguu zake huyo mwanamke. Kwa sababu kwamba na wewe unaona siku hizi umechanganyikiwa. Anasema rudi kwa Ricardo Momo uombe msamaha. Ndoa imekuheshimisha na ndoa ina heshima yake. Yaani umekuwa kibaka. Yakaja akasema kwani huyu dada jamani akaona nini huko duniani? Yakaja akasema ongeza na miguu kidogo kama inawezekana na uvae nguo ndefu ndio utakuwa bomba zaidi. Hapo havijawiana. Yakaja akasema au afanye mazoezi kwa sababu kwamba mazoezi mzigo utapungua bwana. Anasema mimi naona raha kumtizama sana alivyo. Kwa sababu kwamba umeamua sasa kujiuza kabisa hadharani. Vimiguu vyako kama mbuzi unapenda sana kwenye kwamba vimiguu vyako kama mbuzi anapanda kwenye miti. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema Uturuki ndo maana kuna matetemeko. Kwa sababu kwamba mimi nashangaa we mdada ni mzuri lakini unapokuwa tu hapa wangekuwa wadada wengine wa bongo wako hivi, mbona wangetrend hatari. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba mpaka 2025 Waturuki watakuwa wamemaliza wadada wote kuwafanyia SURGERY. Kwa sababu kwamba magoti, mapaja pamoja na miguu vimetamani kwamba magoti, mapaja na miguu vimetamani ni kuone bila filter, alafu uwe umevaa swimming suit. Okay. Mwingine akaja akasema dada na kuhurumia sana, enjoy sasa hivi wakufurahie, ila una deni na Allah. Anasema haya maisha utakuja kujuta, utajikuta peke yako na Mwenyezi Mungu wako. Na kuhurumia sana, na wahurumia pia wazazi wako kama wanaona hiki ambacho unakifanya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yakaja akasema umeongeza makalio kabla ya kujifunza kutembea na kutembelea heels. Sasa kwamba huyu dem ni mdangaji kabisa. Nilikuwa mimi nampenda, kumbe akili yake iko kwenye makalio. Kwa sababu kwamba kwa hiyo hizo nyama zote wanakula wadudu. Okay, sawa. Yakaja akasema bora nikae na pasi yangu milele mwenyewe. Wachina hawaweki nyie vimbelembele tu kwenda kuweka. Yakaja akasema hiyo miguu na unavyotembea kwa maana wowowo limekuzidia au? Kwa sababu kwamba namuonea huruma sana huyu dada, dunia imemwandaa, alikuwa very beautiful. Sijui nini kimemfika. Kwa sababu kwamba kweli nimeamini Ricardo Momo asingeweza. Anasema we ni pasua kichwa. Kwa sababu kwamba zamani ulikuwa ni mzuri sana. Mwingine akaja akasema kwamba alafu mbona kama huwezi kutembea hivyo viatu vizuri. Akaja akasema tunasubiri tu namba za M-Pesa kwa ajili ya mchongo wa matibabu ya mtu aliyeoza na kumomonyoka, nyama zote zinatoka fyunza eti zinatoka funza juu. Kwa sababu kwamba wanawake wa siku hizi bwana ni majanga sana. Wewe tu ndo linajifanya ujione queen. Zamani mtu anaitwa queen ana kwamba hana hata wewewo na ni mke wa king. Yakaja akasema rafu leo wewewo silielewi, mapaja na miguu ungeviongeza kidogo maana vimekosa kabisa ushirikiano. Ni baadhi ya comment za watu wameweza kudondosha. Wewe sijui una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.